Unatazama Jicho la Uswazi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Channel yako pendwa Jicho la Uswazi, ambayo ina maana kila chocho. Leo katika kila chocho ya Jicho la Uswazi, time kama saa 4 hivi maeneo ya Sinza, nimeweza kukutana na nabii ambaye aliweza kuja kwa kasi na kupotea, anayefahamika kwa jina la NabiiTito. Mambo vipi NabiiTito?
Salama kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu. Amina, amina, amina. Vipi lakini kupotea kwako kwenye unabii, hebu tupe historia yako kwanza kidogo, ilikuwaje mpaka ukaokoka na nini na nini?
Wokovu umekuja kwa sababu ujue dola, ujue Yesu Kristo ana nguvu. Anaweza akatumia dola kukubadilisha uende kwake. Kwa hiyo akatumia dola kwa ule ushetani nilikuwa naofanya, kwa sababu nilifungua kanisa, maana nilikuwa na kanisa Kigamboni linaitwa kanisa la Mpapaso. Hilo kanisa tulikuwa nasali usiku. Na ikifika usiku mimi ndo nilikuwa kiongozi mkuu. Ikifika usiku na tunazima taa, tukiwa tumelewa tunapapasana. Limedumu sana kanisa miaka mingi. Nikasema sasa nikalifungua lingine Dodoma. Ndio nikalifungua lingine la Mpapaso ule ule Dodoma. Kwa hiyo tukaendelea kupapasana pale, ila serikali ndio ikashtuka. Sasa kushtuka, kumbe ilikuwa nguvu ya Mungu dola inibadilishe NabiiTito. Kwa hiyo baada ya kumlilia sana Mungu, kwa sababu mimi nimemtumia shetani miaka mingi. Miaka mingi kwanza mimi ni SHOGA. Nilikuwa SHOGA miaka mingi sana tokea mwaka 90 mimi SHOGA.
Okay, kwa hiyo ni kitu gani ambacho kilikufanya wewe uokoke?
Asante. Wokovu, kitu kilichonifanya niokoke ndo nakueleza. Nilikuwa namtumikia shetani. Kwa hiyo baadaye Yesu amenitokea na kunipa maandiko kwamba alinipa andiko kwenye Tito 2 mstari wa 11 mpaka 15. Akaniambia soma hapo. Tito mwenyewe unasema kwamba mimi ni Mungu, mimi Yesu ni Mungu. Kwa hiyo tubu dhambi zako, ananiambia kwenye ndoto, tubu dhambi zako Tito. Ujue uwatangazie watu Yesu ni Mungu, tubu dhambi zako nitakusamehe.
Jina lako halisi ni Tito?
Naitwa Tito Onesimo Machibe na nimebatizwa. Nimebatizwa Tito, nimebatizwa katika kanisa la St. Peter Roman. Kwa hiyo hili Tito ni jina langu la ubatizo kabisa.
Wewe NabiiTito ni mzao wapi?
Amini Mnyamwezi wa Tabora.
Utaboa elimu yake ni yani elimu yake alifikia elimu ya kiasi gani, kiwango gani?
Kwa sababu mimi tokea mdogo nilikuwa na ushetani wa ushoga, kwa sababu nilikuwa na shetani, nilikuwa na nyoka hapa ambaye alikuwa ananiongoza nafanya ushoga. Kwa hiyo hata kusoma nilikuwa sipendi, nimeshia la pili tu, lakini na elimu ya Mungu ya ajabu, ya shetani ya ajabu, afu ya Mungu nayo ya ajabu.
Manufaa ambayo uliweza kuyapata katika kanisa lako la wokovu wa Mpapaso ilikuwa ni yapi?
Manufaa makubwa kama hivyo maarufu, wewe nimepitia kule ndio nimekuwa maarufu unaongea na mimi. Lakini kule nilipitia pagumu kwa shetani. Kwa hiyo nilivyofungua pale kanisa la Mpapaso Dodoma, tukadumu, tumekaa, baadaye ndio serikali ikashtuka kwamba bwana nabii vipi, mbona kanisa hili halieleweki? Kwa hiyo walivyoshtuka, kwa hiyo Mungu alikuwa na makusudi na mimi nipite kule. Kama andiko moja limeandikwa, ukisoma Mwanzo 9, Mwanzo 49, ukisoma mstari wa kwanza soma mpaka mstari wa 13. Inazungumzia kwamba mimi ni nani, kwa sababu nasema kwamba mfalme wa dunia lazima apite kwenye pombe, alewe, macho yake yawe mekundu, afu baadaye sasa watu ndio watamjua mfalme wa dunia. Kwa hiyo mimi hapa naweza kuwa nilipitishwa na Yesu kule ili kwamba nije kusifu jina la Yesu. Ndio maana kwambia Yesu ameniokoa. Ameniokoa siku gani? Nilikuwa natubu karibia mwaka mzima nalia machozi, na lile joka ambalo lilikuwa linafanya na kuwa shoga likaanza kutoka. Baada ya kutoka likawa linang'ang'ania bado, lakini siku ya Pasaka Yesu anafufuka.
Pasaka mwaka gani?
Mwaka huu Yesu anafufuka kwenye kanisa moja la Assemblies of God kule Mbande. Kwa hiyo kulikuwa na mkutano fulani kwa naisha siku ya Pasaka. Nikapata ndoto bana, nikaitiwa tena ndoto kwamba Isaya 1 mstari wa 10 mstari wa 18 inasema hii hapa kwanza, ngoja nisome, unajua nisongeongee kama nisongeongee kama sio nabii. Sasa hivi ni nabii wa Yesu. Hii Isaya 1 ikanifanya mimi NabiiTito.
Utanipa nisome mwenyewe.
Asante.
Kama mnavyoona wapenzi watazamaji wa Jicho la Uswazi na wafuatiliaji kabisa Jicho la Uswazi, leo nimeweza kukutana na NabiiTito na anaweza kunifungulia baadhi ya mstari niweze kuwasomea wote fans wa Jicho la Uswazi. Wapi ambapo nisome?
Isaya 1 mstari wa 18.
Yeah.
Hebu soma kwa nguvu.
Haya, njoni Tusemezane, anasema Bwana, dhambi zenu zinapokuja nyekundu sana zinapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji.
Zinapokuwa endelea.
Zinapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa kama sufu.
Asante. Kwa hiyo mimi hapa mstari huu manake mimi hapa NabiiTito nilikuwa namtumikia shetani, nilikuwa shoga, nilikuwa na sana tokea mwaka 90.
Kwa hiyo nini maana ya mstari huu?
Mpaka sasa hivi hata ukifuatilia mwaka 90 toka gazeti moja la Kasheshe nilikuwa toka nimetoa macho.
Okay, wewe unasema ni shoga, lakini kipindi kile ulivyopotea kuna mtu alijitokeza na kusema kwamba ni mtoto wako.
Asante.
Inakuwaje hapo?
Asante bwana. Ujue shoga kuna mashoga aina mbili. Ukitenda sana ushetani, shetani anakutengeneza. Unakuwa unapigwa na unatumika vile vile. Kwa hiyo unakuwa unaweza kuwa, yaani tuseme, sio nitaje jina lakini sipende la kiuni. Yaani msenge baridi yani. Yaani unapiga na unapigwa. Kwa hiyo nilikuwa style hiyo.
Lakini kama unavyosema ulikuwa shoga, serikali ya Tanzania haijawahi kuruhusu shoga kabisa. Wewe ulikuwa unaweza kufanya katika njia zipi na zipi?
Amina sana. Ujue shetani ana nguvu bwana. Shetani ana nguvu sana, alinitumikisha vizuri na ushoga wangu nilikuwa naufanya vizuri na kanisa la Mpapaso nilitangaza kila mahali. Hapa Sinza kote kwa naambia jamani, na waumini wapo nao nilikuwa nao Sinza. Wapo waumini wa Mpapaso. Kwa hiyo
Muumini mmoja wa NabiiTito, njoo kidogo tuweze kupiga story na nabii wako ambaye wewe ulikuwa mfuasi wa Mpapaso.
ndo wanaokoka wote. Lazima waokoke kwa sababu mimi nimeokoka nabii, wanaogopa kuja huku. Huku kulikuwa kwa shetani. Kwa hiyo sasa hivi nimempokea Yesu na Yesu ni Mungu na Yesu ukitaka kujua Yesu ni Mungu, hebu soma hii Tito.
Subiri kwanza na NabiiTito kabla tujaingia kwenye Bible. Kipindi ambacho ulikuwepo kwenye tasnia ya unabii, uliweza unasema kwamba uliweza kwenda mpaka Dodoma kufungua kanisa, lakini serikali ilikuzuia. Serikali ilivyokuzuia hatukujua ulienda wapi. Unaweza kutuambia kwamba ni sehemu gani na sehemu gani ulienda kwa ajili ya kupumzika na ukawa kimya mpaka leo hii ambapo tunakutana mimi na wewe?
Amina, nilikuwa gerezani. Nilivyokuwa gerezani, yani jumla nilikuwa gereza la Isanga kule.
Gereza gani? Sanga.
Kule kule Dodoma.
Okay, ni ulihukumiwa kwa kesi gani?
Baadaye yani Yesu akatengeneza mambo kwamba
Ni kesi gani ambayo kabla Yesu hajatengeneza mambo, ni kesi gani ambayo ulihukumiwa wewe kukaa na gerezani?
kesi kwamba yani hawana hamna kesi kwamba yani wakawaeleweki eleweki kwa sababu ujue, kwa sababu asilimia kubwa kwamba hata wenyewe hawezi kuona ufunuo wangu mimi. Kwa sababu kama mloto pale alikuwa anasema huyu nabii wa shetani. Sasa mimi nimeokoka, yeye kabakia kule kule. Kwa hiyo mimi namsihi hata mloto naye aokoke. Na akiokoka sio mimi nikasema mimi nabii nasema mimi ni shoga.
Gerezani umekaa kwa muda gani?
Gerezani nimekaa sio muda mwingi sana.
Takriban muda gani?
Kama miezi kadhaa tu nikapelekwa kuna sehemu wakasema huyu akili yake haieleweki, nikapelekwa Milembe.
Kwa hiyo una hakika wewe ni mzima au ni kichaa mpaka ukafikishwa kupelekwa Milembe?
Amina sana. Ujue hata Yohana walisema kichaa. Kwa hiyo ukichaa labda Yesu atatumia ukichaa wangu kwamba niwe huru niwaambie neno la Mungu.
Ni tabu gani au ni raha gani ambazo umekutana nazo gerezani kwa muda ambao wewe umekaa?
Gerezani nilipokaa kule sana sana kwa shauri nabii nilikuwa nahubiri ushoga. Kwa hiyo nilipata mabwana kidogo pale na nini. Lakini Yesu ameniokoa, nimeachana nayo hayo mambo. Kwa sababu sasa hivi nimeokoka na nampenda Yesu na ushoga nimeuacha.
Kwa hiyo sasa hivi kanisa lako liko maeneo gani na inaweza kupatikana wapi ili kusudi wafuatiliaji na wapenzi wa Jicho la Uswazi pia na waumini wako kama wana Tito wanaweza kukupata kwa urahisi?
Amina. Kanisa langu lengo langu narudi kule kule Dodoma Ng'ong'ona nilipojenga kanisa la Mpapaso. Kwa hiyo naenda kujenga kanisa la Yesu ni Mungu la wokovu.
Na kanisa la Kigamboni vipi plani zake kwa sasa?
Hiyo kule kwa shetani nishatoka kule, mimi sipo tena kule.
Kuna labda kuna mtu ambaye ulimwachia mikoba vitu kama hivyo?
Asante. Mikoba mimi sijui mikoba, mimi nishampokea Yesu.
Na labda kulikuwa kuna waumini wako ambao wako chini kiasi kwamba wewe unaweza ukawa haupo siku hiyo kanisani na ukaweza kuongoza.
Hakuna mtu anaweza kuendesha habari hiyo kwa sababu mimi ndo kwa shetani mkuu. Yaani hakuna mtu anaweza. Wewe umemuita muumini anaogopa kusogea hapa.
Ni kwa nini unahisi ni kwa nini wanaogopa?
Wanaogopa kwa sababu tulikuwa tunamtumikia shetani.
Okay, hebu watazame wanajicho la Uswazi pia waweze waambie kwamba kwa sasa waumini wako wanaweza kukupata wapi na wapi na sehemu zipi ambazo, kwa sababu mimi na wewe tumeweza kukutana hapa Sinza na umeniambia kwamba unakaa Mbagala.
Asante. Sasa hivi asante. Sasa hivi nawahubiria watu waende waje kwa Yesu. Natamka kwamba Yesu ni Mungu.
Kwa sasa hivi unapinga ushoga.
Hapa wewe ushoga na upinga. Kulikuwa kule kwenye shetani, sasa hivi nimetoka kule. Lipo Kigamboni kule, kaliulizie wewe uende, mimi sipo tena huko.
Hebu kwa sababu umerudi kwa Yesu na unamtumikia Yesu na unampenda Yesu, kwa imani yangu naamini kutokana na maneno yako ambayo unaniambia. Hebu wape neno ambalo linaweza kuwaokoa wale ambao uliwaacha kipindi kile.
Amina.
Hebu waweze kuambia,
Neno kubwa, neno kubwa, Yesu ni Mungu.
waangalie wanajicho.
Neno kubwa, Yesu ni Mungu. Tito 2 mstari wa 11 mpaka 13 inasema kwamba Yesu ni Mungu. Kwa hiyo ukiomba toba, hata ukiwa na dhambi nyekundu, ukiomba toba, Yesu anakusamehe. Yesu ana huruma sana. Kwa hiyo mimi NabiiTito nimesamehewa, sasa hivi na hakika nimetubu na nimeokoka, kwa hiyo niko kwa Yesu, na sasa hivi Yesu ananitumia niendelee kutamka kwa nguvu kwamba Yesu ni Mungu. Cha kwanza kama nilivyoanza kutamka kunywa pombe, sasa hivi natamka kwamba Yesu ni Mungu, Yesu ni Mungu, mangine yote atafata. Kwanza Yesu ni Mungu. Anaponya, anasamehe dhambi. Yesu ni Mungu. Hilo ndio utakaojue. Yesu ni Mungu. Yesu ni Mungu. Yesu ni Mungu. Yesu ni Mungu.
Kwa sababu unaweza kumsifu sana Mungu na Mungu amekataza vitu kama heleni, lakini pia umeweza kuonekana kwamba una heleni na umesema kwamba kanisa la zamani la dhambi umeweza kuliacha, hivi sasa upo kwenye kanisa la Mungu mwenyewe. Je, hapo hebu mbona kama bado unatuchanganya?
Asante, hilo swali zuri. Mimi hapa nilikuwa na marafiki wengi mashoga. Sasa ninavyowaambia kwamba mimi niko kwa Yesu, wenyewe wanasema kwamba sisi tumetoboa sikio, mimi siwezi kuja kwa Yesu kwa sababu nimetoboa sikio. Kwa hiyo naambiaje, wasema labda nabii tukuone ukiwa unahubiri ukiwa umevaa heleni uko kwa Yesu tutakuja. Kwa hiyo ninavyovaa heleni hivi nawavutia mashoga wenzangu waje kwa Yesu.
Umesema lakini ushoga umeacha. Mbona kama haueleweki? Umeacha, sijaacha, nimeacha, sijaacha.
Nielewe ninachosema, ndio maana nataka uniulize swali la msingi. Ukiniuliza swali
Ni swali gani ambalo umeona mimi bado sijakuuliza?
kwa sababu unasema nimeacha, nakwambia nimeokoka, unaelewa? Nimeokoka, nimetubu dhambi zangu, niko kwa Yesu, na vile vile nawapigia mashoga wenzangu nao waje kwa Yesu. Dhambi zao zitasamehewa kama mimi NabiiTito nimesamehewa. Elewa. Au wewe shoga ni?
Ni kitu gani ambacho kilikupelekea ukawa shoga?
Amina. Ushoga kwa sababu mimi hapa maagano ya wazazi ya zamani walinipeka sana kwa waganga. Kwa hiyo shetani alikuwa ndani yangu. Kwa hiyo vitu vya kishetani nilikuwa navipenda.
Kwa uganga unaweza kupelekea mtu ukawa shoga.
Uganga ile maagano.
Wakemea waganga katika jicho la uswazi.
Asante kwa jina la Yesu. Nyinyi waganga, Yesu ni Mungu. Mimi NabiiTito nimetoka kwenu na nilikuwa na nyoka kiunoni, joka la kike, siku nyingine nabadilika na kuwa la kiume, ilikuwa siku nyingine limetoka kwa jina la Yesu. Kwa hiyo Yesu ni Mungu, Yesu ni Mungu, Yesu ni Mungu. Tito anasema Tito, na mimi NabiiTito nasema Yesu ni Mungu.
Okay, NabiiTito umeweza kumaliza kabisa, lakini uliweza kuonekana kupitia mitandao ya Instagram. Hebu washukuru au waambie kitu chochote wana wa Instagram ambao pia wamekuweza kukumisi kwa kipindi cha muda mrefu. Ulikuwa sehemu ambayo haijulikani ulipo.
Amina. Haujue hata nani, hata Petro aliwekwa gerezani, aliwekwa gerezani na minyororo mingi kwa muda mrefu, lakini kwa uwezo wa Mungu akatuma malaika akamtoa pale, milango ikafunguka. Kwa hiyo mimi nabii Yesu kanitoa, nimekuja kuwaona wenzangu kwamba na jamani, nimebadilika mimi, nilivyokuwa gerezani nimetubu. Kwa hiyo imetumika dola kunibadilisha. Kwa hiyo hata Mloto naye ametumika kunibadilisha, lakini nataka naye aokoke ili aseme kwamba nilikuwa napokea rushwa, kama mimi nilikuwa nasema nilikuwa shoga. Haleluya.
Okay.
Ulibadilika kwa baada ya serikali kuingilia au ni wewe mwenyewe uliamua?
Asante bwana. Serikali uje, Biblia inasema kwamba tii mamlaka na mamlaka inatoka kwa Mungu. Serikali yenyewe ni ya Mungu. Kwa hiyo Mungu Yesu alitumia serikali kuniarrest mimi ili nimjue Yesu ni nani.
Kwa siku serikali ikiacha kufuatilia, wewe na wewe utakuwa umeachana na mambo hayo, au kuna siku ambayo unaweza ukashawishika na
Mpaka sasa serikali imeachilia kufuatilia katika mambo yako ya unabii na kupotosha watu.
Haiwezi kunifuatilia kwa sababu kwanza umesikia kwanza ilivyopigwa serikali imesema, imeshasema daktari bingwa akasema huyu chizi. Sasa chizi.
Kwa hapa tunaongea na chizi.
Wewe ukiona chizi sawa, lakini hata Yohana aliambiwa chizi.
na vitambulisho vyote ambavyo umepewa na serikali kutambulisha kwamba ni chizi.
Hakuna kitambulisho chochote.
Hakuna kitambulisho chochote ambacho kinakufanya wewe uonekane wewe ni chizi, lakini wewe mwenyewe unajijua kwamba ni chizi na daktari anaweza kuthibitisha kwamba wewe ni chizi.
Alithibitisha dokta, lakini sio Mungu.
Kwa hata unachokifanya hapa sasa hivi ni uchizi.
We kama uchizi sawa, lakini kwa Yesu, niko kwa Yesu.
Kwa sio uchizi au ni hakuna uchizi kwa.
Kwa Yesu hakuna uchizi. Kwa Yesu, Yesu ni Mungu, hakuna uchizi kwa Yesu. Yesu ni Mungu, hakuna uchizi. Wewe vipi bwana? Okoka bwana, okoka bwana. Hata ukija na nywele zako hizi, mimi naona nimevaa hereni.
Njoo kwa Yesu.
Ni kitu gani ambacho unaweza kuwashawishi watu mpaka kuja kwenye kanisa lako na kuamini kwamba Mungu yupo na Mungu anaweza akafanya maajabu yake na mtu akaokoka na dhambi zake akasamehewa?
Amina. Kanisa langu, kwa sababu mimi najua uchawi ni nini, kwa sababu nishapana ungo.
Ulipana ungo wapi?
Kawe kule nishadondoka na ungo. Kuna kipindi ilitoka gazeti kwamba mchawi kadondoka na ungo, nilikuwa mimi hapa. Kwa hiyo najua kuanga, najua kupana ungo. Kwa hiyo mchawi namjua vizuri. Naweza nina vitu vya kuambia mchawi anaingia vipi. Kwa hiyo ndio maana niko kwa Yesu ili kwamba nikupe mikoba ya kujilinda na wachawi.
Okay, basi sawa, kama NabiiTito anavyosema kwamba daktari aliweza kuthibitisha kwamba wewe ni kichanda, serikali ikaweza kukuachia. Okay, sasa hivi mpaka sasa hivi kufika hapa Sinza umetokea maeneo gani na ni umbali gani ambao umeweza kutembea?
Nimetembea sana, kama nimetokea Kinondoni, nimetembea kwenye mabaa na watafuta wale wale.
Okay, swali la mwisho tutakizushi. Ukiwekewa hapa subscribe na hapa chips mayai unaweza kuchukua nini?
Sabi?
Ukiwekewa subscribe, ukiwekewa subscribers moja na yani ni chakula ambacho sasa hivi kipo.
Nieleze, eleza Kiswahili. Ndo nini sasa?
Wewe ni mtu ambaye umetembea muda mrefu. Subscribers wako wanasoma wangapi mpaka sasa?
Ongea vizuri bwana, hivi wengine waelewe, kwa sababu hata vijijini wanataka wajue NabiiTito.
Yani ni umbali wa muda gani ambao umeweza kutembea wewe?
Tokea asubuhi. Nimetokea posta, tokea asubuhi nimetembea mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi umeweza kushawishi watu wangapi mpaka kuingia kwenye dini yako na kukufuata?
Asante. Nimeshukuru kama nimefika pale, kuna mlevi mmoja akaniambia, Nabii, umetuleta huku leo umetuacha. Nikamwambia nimekuja kuwatoa, njooni kwa Yesu. Basi mia ya mwisho. Nikamwambia basi kunywa hiyo afu tubu. Akanywa akamaliza akatubu, nikamwombea swala ya toba. Kwa hiyo nishaokoa kama watu watatu hivi walevi hivi wazuri.
Sasa hivi kuna mtu mmoja anaitwa maarufu sana mlevi wa taifa, anaitwa Pierre. Ukikutana na Pierre unaweza kumfanyia nini?
Nitamwambia aje kwa Yesu kwa sababu mimi ndo nilikuwa shetani mkuu. Yeye kule si anacheza tu. Mimi shetani mkuu, kwa hiyo aje kwa Yesu tu. Ulevi hauna mpango. Ulevi ni ushetani.
Basi sawa, asante sana kwa time yako nabii.
Tulisikia kama ujaribu kujipiga kisu kwa ajili ya kujiua baada ya kugundulika sasa hivi. Ni kweli au sio?
Ule ulikuwa ni mpango wa Yesu tu, jinsi gani kwamba Yesu anafanya vitu. Yesu ana nguvu bwana.
Baada ya kwenda jela mke wako yuko wapi? Ulikuwa unaonekana sana muda mwingi na mke wako.
Nimeokoka naye, wote tumeokoka, wote tumeokoka na mke wangu. Unaona tunatubu hapa.
Vipi kuhusiana na wale dada wengine uliokuwa nao kanisani?
Wale nimewaacha kwa sababu wale ni ushetani ule. Mimi nimebakia na mke wangu mmoja.
Kwa sababu ndio uliwahamasisha kwenda kule.
Kuwaokoa, mimi naokoa. Kwa ndio hivi nawaambia kwamba wakae watulie, watafute mabwana zao.
Umeshajaribu kwenye ile kanisa uliloanzisha kwa ajili ya kulifunga au umeliacha liendelezwe?
Unasema?
Ile kanisa ulilolianzisha la kupapasana, ushalifunga au umeliacha liendelee?
Ala kanisa la Mpapaso mimi nimetoka, mimi nilikuwa kiongozi nimetoka. Kwa hiyo lishakufa.
Wewe ndio uliyelianzisha.
Ndio lishakufa sasa. Mimi niko kwa Yesu sasa hivi. Sipo kwenye Mpapaso.
Vipi kuhusiana na waumini waliokuwepo?
Shauri yao waje kwa Yesu.
Kwa nini usingerudi kuwahamasisha waweze kutoka mule?
Ndio nate waumini wenyewe kwenye mabao mumu wapo na watembelea hivyo hivyo, nawaambia njoni kwa Yesu.
Ili utoke nao pamoja. Kwa sasa hivi bado ni mguu kwa mguu, bado unatembelea baa tu baa.
Amina, amina, amina. Nitatembea baa tu baa, mkoa kwa mkoa.
Wakati
Baa tu baa, mkoa kwa
unaanzisha ile kanisa la Mpapaso ulikuwa yani unafikiria ni kitu gani kilikujia Mpapaso?
Nakwambia nilikuwa namtumikia shetani, wewe leo nilikuwa namtumikia shetani pale, shetani alikuwa anatenda kazi.
Kwa sasa hivi unaamini kabisa shetani hayuko upande wako na wewe ni mtu mmoja ambaye umeungana na Mungu na Yesu. Wewe kama nabii, wewe ni NabiiTito ambaye nabii umeweza kuvuma kwa muda mrefu sana. Okay, kuna video ambayo iliweza kuvuma na ikaachiwa mitandaoni ikasambaa sana kwa kasi, ikisadikika kwamba ni mtumishi Askofu Gwajima. Wewe kama nabii unaizungumziaje?
Hilo swala siwezi kulizungumzia mpaka nitoe maandiko usome, alafu ya maandiko nikishasoma nitaelezea, alafu nitakwambia hilo swala. Ili andiko lenyewe liko Yohana 15. Hebu soma mwenyewe hapa vizuri. Inasema
Watazamaji wa Jicho la Uswazi, naweza kuwasomea kitu ambacho NabiiTito amenielekeza nikisome. Hii ni Yohana Mtakatifu 15 mstari wa ngapi? Kwa sababu mistari si.
mstari wa kwanza mpaka wa pili.
Okay, mstari wa kwanza mpaka wa pili unasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Nyinyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia.
Asante.
Nini maana ya hii?
Ili Yesu anasema yeye ni mzabibu wa kweli na babake ni mkulima. Kwa hiyo Gwajima Ni mzabibu wa kweli kwa Yesu Kristo, kwa shauri ni tawi linaozaa matunda. Ndio maana makanisa mengi. Kwa hiyo wale mashetani wanamharibia na hawawezi kwa jina la Yesu. Yule pale ana makanisa duniani mengi. Kwa hiyo ule ni mzao unaozaa matunda. Na Yesu anasema kwamba mzao usizaa matunda na ukata. Kwa hiyo lile kanisa la Gwajima ni kanisa la Mungu. Na mimi mwenyewe nilivyoanguka na ungo lilinidondosha kanisa la Gwajima kule kule Kawe. Kwa hiyo kwa Gwajima Yesu yupo. Wale walituma zile video ili kumharibia Gwajima, lakini kwa jina la Yesu hawezi kumharibia, wameongeza umaarufu. Gwajima yule, ile ni nguvu ya Yesu inafanya kazi, na shetani anatumia nguvu kama mimi ninavyotumia nguvu nabii kuniharibu, kunipeleka kwenye pombe na nini, lakini kwa jina la Yesu Gwajima hamtamweza. Yule yuko na Mungu, na lile ni zao linazaa matunda. Ana makanisa Ulaya huko mengi, Afrika mengi, Tanzania mengi, kanisa la ufufuo na uzima. Na ufufuo na uzima ni mtu umekufa kiroho, yeye anajua anakufufua vipi kiroho. Kwa hiyo Gwajima Yesu Kristo yuko ndani yake. Kwa hiyo wanaosema kwamba anafanya umalaya, wale ni mashetani wanataka kumharibia. Kwa hiyo unasema kama nabii. Ndio maana haya mambo sio ya kuuliza kwenda polisi kusema njoo Gwajima. Serikali ingetuita manabii tuulize, bwana ili tukio vipi? Sio tukasema, sio unasema njoo jieleze kituoni. Haleluya, natosha.
Asante sana Nabii Tito kwa leo.
Bwana, na watoto 7.
Nabii, una familia? Watoto wako walichukuliaje ile swala ulikuwa unalifanya? Watoto wako walikuwa wanalichukuliaje au familia yako kwa ujumla?
Kwa sababu wadogo, Biblia inasema kwamba waache watoto waje kwangu, maana ufalme wa Mungu ni wao.
Ndio.
Kwa hiyo sasa watoto hawana dhambi yoyote bwana.
Kwa hiyo unafanya vipi watoto wako wakiwa wakubwa wasiliane?
Basi imetosha bwana. Imetosha.
Unatazama Jicho la Uswazi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.